Yatakuwa ya kudumu.
Hallelujah.
Yale Bwana amenitendea yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
Ya kudu. Ya kudu. Ya kudu.
Yale Bwana amenitendea yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
Oh. Ya kudu. Ya kudu. Ya kudu. Ya kudu. Ya kudu. Ya kudu.
Yale Bwana amenitendea yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
Nasema leo kuna mgonjwa anapona mndani. Yes. Yes. Bwana yuko hapa na anashinda kuhudumia watu. Thank you Jesus.
Yale Bwana amenitendea yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
Oh.
Yale Bwana amenitendea yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
Ya kudu, ya kudu. Ya kudu, ya kudu. Ya kudu, ya kudu.
Yale Bwana amenitendea yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
Relia mamanto telia mamanto peria zobaya. Reke a ya kudu, ya kudu. Hey! Nywele zangu zinasimama.
Yale Bwana amenitendea yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
Uwepo wa Mungu tayari uko hapa. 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 Yesu,
Yale Bwana amenitendea yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
oh, yeah, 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 yeah,
Yale Bwana amenitendea yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu.
ya kudu, ya kudu,
Yale Bwana amenitendea yatakuwa ya kudumu.
oh, yatakuwa kudu. It shall be permanent.
Thank you, Jesus.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent.
Oh,
For the Lord, it shall be
woo,
permanent.
it shall be permanent.
Permanent.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Oh, it shall be permanent.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
What the Lord has oh, permanent, permanent, permanent,
It shall be permanent.
permanent, permanent,
It shall be permanent.
permanent, permanent.
What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Uwepo wa Mungu tayari uko hapa na Mungu yuko tayari kuwahudumia watu wake. Wewe unayesikia sauti, walete wenye shida, Yesu yuko kuzitatua. Thank you Jesus. Katika ulimwengu wa roho Bwana akanionyesha mahali hapo na akanionyesha ufalme wa giza ambao lazima uanguke siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Inaonyesha ufalme wa giza ambao lazima uanguke hapa leo. Ufalme wa giza na nguvu za uchawi ambazo lazima zianguke leo.
Asante Yesu.
Na tunakwenda kuisimamisha madhabahu ya Bwana Igoma, na Igoma itakuwa ya Yesu katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Woo! Woo! Thank you, Jesus.
Uchawi na nguvu za uchawi hazitakuwa kwa watu hapa katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Amen.
Roho za umasikini na nguvu za shetani hazitakuwa kwa malali ya watu wa mahali hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Tunakwenda kusimamisha ufalme wa Mungu mahali hapa na nguvu ya Mungu inatawala.
Amen.
Mungu kila alichoonyesha, nikamuuliza Mungu nini maana yake, Bwana akaniambia kuna giza na misingi ya giza ilisimamishwa tangu siku za nyuma. Lakini nataka nikwambie na ujitie moyo ya kwamba yuko Yesu ambaye atakusaidia siku ya leo. Na yuko Yesu anakwenda kuufungua mji huu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
My God, my God. Yuko Mungu anakwenda kuufungua mji huu kutoka kwenye bondage za giza katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Na utaanza kufanya biashara, hauta encounter tena chuma ulete katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
In the name of Jesus, utawala wa Mungu utasimikwa mahali hapa na nguvu yake.
Amen.
Na nguvu yake.
Amen.
Na nguvu yake.
Amen.
Na nguvu yake.
Amen. Thank you, Jesus.
Nashukuru Baba.
Asante Yesu.
Nashukuru Baba. Huu ndio mlango. Nimeona mkono wako.
Asante Yesu.
Nimeuona Baba. Nashukuru Baba.
Baba,
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante kwa sababu ya Igoma.
oh, nashukuru Baba,
Umenyosha mkono wako.
nimeosha mkono wako juu, nimeuona Baba,
Nimeuona. Asante kwa ajili ya Igoma, nashukuru kwa sababu unakwenda kuifungua.
nashukuru Baba,
Nashukuru Baba,
nashukuru Baba,
umenyosha.
umenyosha mkono wako tu, nimeuona Baba,
Nashukuru Baba,
nashukuru Baba,
asante.
nashukuru Baba,
Ume.
umenyosha mkono wako juu, nimeuona Baba.
Leo nasikia Bwana anasema kuna falme ambazo zinatakiwa zianguke mahali hapa na usimamishe ufalme wa Mungu.
Amen.
Na kuanzia leo watu wa mahali hapa watapona katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema watu wa mahali hapa watapona katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kama unaye mgonjwa yuko mbali, anza kumwaminia kwa sababu imani yako ikitimia ndipo utakapomuona Bwana.
Thank you, Jesus. Amen.
Na utauona mkono wa Mungu mpaka utakapoenda huko nyumbani. Rehema za Mungu zitaungana naye katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nataka usimame hapo ulipo na msimame hapa mbele, wote nataka tuombe katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
We are going to open heavens in the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Tunakwenda kufungua maanga haya katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Relia mamanto telia mamanto kelia zotai. Lepaya zota karimanto. Letia palizo takai pari. Tunakwenda kuomba juu ya anga hili ikiwa uweze kufika hapa. Wale ambao wana magonjwa wengine na wanaumwa wako hapa wamekuja kuombewa. Unaweza ukakaa tu hapo ulipo na tukaita nguvu za Mungu hapa katika jina la Yesu, na mkono wake ukashuka. Nadai zota. Tuliye mbinguni, jina lako litukuzwe, Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke. Baba,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke.
Baba, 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 uje leo. Baba,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke.
Baba, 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 ufalme wako uje leo, mapenzi yako ufalme
Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke.
uje leo, ufalme,
Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke.
ufalme
Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke.
uje leo, ufalme
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba, ufalme.
Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke.
Mfalme Mungu unashuka Igoma, falme za kichawi zinavunjika kwa jina la Yesu.
Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke.
Uje Baba,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba, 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 Baba,
Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke.
uje ufalme
Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke.
uje Baba,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba, Baba,
Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke.
uje ufalme
Ufalme wako uje leo, mapenzi yako yashuke.
uje yashuke leo, yashuke sasa, mapenzi yako Yesu yatimie. Yashuke leo, yashuke sasa, mapenzi yako Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakwenda kuomba tukiangusha kila falme na mamlaka zote za giza mahali hapa, kwa sababu ndicho Bwana alichonionyesha. Na tunakwenda kusimamisha ufalme wa Mungu mahali hapa katika jina la Yesu. Na kuanzia siku ya leo hakuna kazi ya kichawi itakayofanikiwa Igoma katika jina la Yesu. Hata kwenye nyumba za watu wa Igoma hakuna kazi za kichawi wala za giza zitakazofanikiwa kwenye nyumba zao katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia siku ya leo ufalme wa Mungu utasimamishwa mahali hapa, na tutasimika nguvu isiyokuwa ya kawaida, na moto ule wa ajabu wa Bwana Yesu utatawala mahali hapa, na neema ile ya ajabu ya Yesu itatawala mahali hapa, na mamlaka ile ya Yesu itatawala mahali hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Amen. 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 Amen.
Inakwenda kinyume na kila falme na mamlaka zote za giza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inalikamata anga lote la Igoma juu ya ufalme katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasimamisha na kuangusha kila kazi, kila mikataba na mikataba, kila mipango na nila zote, uchawi wote wa kila aina katika jina la Yesu Kristo.
Nauliza nguvu zako sasa Yesu. Nauliza nguvu zako sasa Yesu. Nauliza nguvu zako sasa Yesu.
Ninalaani laana zao, ninalaani matamko yao, matamko yale ya zamani yaliyotamkwa juu ya anga hili katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Funguliwa. Naanza kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Maana umekuwa kama anga na kama lango la falme za giza.
Hey, yes.
Nami nafunga kila ufalme, ninaangusha kila mamlaka, ninaangusha kila nira, ninaangusha kila giza, uchawi Wote wa kila aina ninauseta chini ya miguu katika jina la Yesu Kristo. Bali Bwana, neema yako na nguvu yako ya ajabu oh, inaenda kutawala Igoma na mamlaka yako ile kubwa oh, inaenda kutawala mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha kila ufalme na kila mamlaka isiyo ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Kila mamlaka na kila giza, kila nira na kila roho yeyote aliyelogwa anaachiwa huru malango matano, na kila nguvu zote za kipepo zinaachia watu wa Mungu malango matano. Lagarabaseketari ya mamanto katika jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia moto na nguvu ya damu ya Yesu Kristo mahali hapa, na Igoma ni ya Yesu, na ufalme wa giza usikie. Igoma ni ya Yesu na mwanzo yote ni ya Yesu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeshinda kifo na mauti. Ninaangusha na kuteketeza kila falme na mamlaka na jeshi yote ya pepo wabaya, mikataba yote na mikataba.
Nguvu zako tu Yesu, nguvu zako tu Yesu, nauliza nguvu zako na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ninaangusha malango matano, ninaangusha malango matano, ninaangusha malango matano, kila kuta za Yeriko katika jina la Yesu Kristo ninaziangusha Igoma. Kila kuta za Yeriko ninaziangusha Igoma.
Kwa jina
Barabara yote hii naikamata na nguvu za Yesu.
la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ninafunga roho za ajali katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta ajali katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta balaa na mikosi, ninafuta mitego yote ya kichawi, ninafuta kila kiza, ninafuta kila nila za giza kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hey Yesu, nguvu zako na uwezo wako
katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Shangilia useme amen.
Amen.
Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Amen. Amen. Amen.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya Apostolic Voices.
Amen. Amen.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya uinjilisti pamoja na mwenyekiti wao.
Amen. Amen.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya wanamuziki. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya wanamuziki. Patie Yesu makofi ya shukrani kwa ajili ya wale waliotupatia umeme wao tunatumia mahali hapa. Patie Yesu makofi ya shukrani kwa ajili ya serikali ya mtaa iliyotupa kibali cha kuwa hapa leo. Patie Yesu makofi kwa ajili ya jeshi la polisi ambao wametupatia kibali cha kuwa hapa tena leo. Tunamtukuza Bwana Yesu kwa sababu ya neema na kibali chotupa hapa siku ya leo. Sio kawaida, ndio maana tuko hapa na hujawahi kutuona hapa siku nyingine. Nataka nikwambie mtu wa Igoma, sio kawaida kutuona hapa, ndio maana hujawahi kutuona hapa siku zingine. Kwa sababu Bwana Yesu ana mpango na maisha yako, ndio maana tumekuja hapa. Majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Madhabahu ya Bwana iko Mahina jijini Mwanza, jirani na shule ya Alliance Girls. Ukifika shule ya Alliance Girls, mwisho wa ukuta, eneo linalofuata utaona leo na kanisa na utaona kanisa la Mungu hapo. Jengo la kanisa lililoezekwa kwa bati la blue. Hiyo ndio inaitwa Shilloh Prayer Center and Church. Neema ya Bwana, Bwana ametupatia kibali cha kuwa hapa siku ya leo, na hakika yake kuna watu wanaenda kufunguliwa jioni hii mahali hapa katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Na kuna watu watapokea wokovu mahali hapa.
Thank you, Jesus.
Bwana akaniambia kuna watu watapona magonjwa yao mahali hapa, na kuna watu watafunguliwa kabisa kwenye vifungo vyovyote vile vya kila aina vinavyofunga maisha yao.
Asante Yesu.
Na ndio maana tuko hapa kwa sababu Bwana anayo makusudi na anao mpango na watu wa Igoma. Wale ambao mmekuwa mkitusikiliza kwa njia ya redio, mimi ndio Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel, na kwa neema ya Bwana, Bwana ameniita nimtumikie nikiwa kijana. Ni kibali kikubwa, mpe Yesu makofi tu, ungekuwa hauna wivu. Aha, aha, aha. That's how our God is good. Na hivyo ndivyo ambavyo Mungu wetu ni mzuri. Anamtumia mtu yeyote wakati wowote Kwa majira na nyakati alizoamua. Na ndio maana Bwana ametutuma hapa kwa sababu ameamua kututumia hapa. Katika wimbo ambao umepigwa mahali hapa unasema Bwana huwa anawatumia aliowachagua na wale alio na uhakika nao, huwa anawaita wale alio na uhakika kwamba atawatumia. Nataka nikwambie mtu wa Igoma, Bwana ana uhakika wa kunitumia jioni hii, na hakika yake atatumia ili ayafungue maisha yako kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwahubiri waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na nitangaze mwaka uliokubaliwa na Bwana na siku ya wokovu wa Bwana. Niwatangazie waliofungwa habari za kuwekwa huru kwao, niwafungulie walioteswa habari za kuwekwa huru kwao, niwafungulie walioteswa na magonjwa habari za kupona kwao, niwafungulie waliofungwa, niwatangazie waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, niwatangazie wenye madeni habari za kuwa huru tena, niwatangazie walioteswa na shetani habari za uhuru wao, habari za uhuru wao. Ungekuwa na mic ungesema amina. Aha. Niwatangazie waliofungwa habari za kuwekwa huru tena. Na ninamtukuza Yesu kwa sababu ya kibali hiki.
Amen.
Na ninamtukuza kwa sababu ya neema aliyotupa kuwa hapa.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu anaenda kupona. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wiki hii. Hii ni wiki yetu ya neema na mwezi wa 6 ni mwezi wetu wa neema.
Amen.
This is the month that we are operating in grace. Ni mwezi ambao tunafanya mambo katika neema. Na huu si wakati tu wala si mwezi tu, haya ni majira ya neema yako.
Amen.
Na hayo majira ya neema ndio tumekuja kushare na watu wa Igoma hapa, majira ya neema zao.
Amen.
Na siku ya leo ni siku ya 3 ya mfungo wetu, ni siku ya 4, yes. Ni siku ya 4 ya mfungo wetu wa siku 7, tukizililia neema za Mungu.
Amen.
Na hakika yake Bwana, kuna watu wanakwenda kuwapa neema jioni leo mahali hapa.
Amen.
Na kuna watu Bwana kwenda kuwapa neema jioni leo mahali hapa.
Amen.
Kuna mtu anapata neema ya kupona ukimwi jioni hii hapa.
Amen.
Maandiko yanasema yeyote aliyeamini Bwana hakumwacha.
Amen.
Nami natangaza Bwana hatamwacha yeyote atakayeamini.
Amen. Amen.
Bwana hatamwacha atakayeamini.
Amen. Amen. Amen.
Bwana hatamwacha atakayeamini.
Amen.
Bwana hatamwacha atakayeamini.
Amen.
Bwana hatamwacha atakayeamini.
Amen.
Bwana hatamwacha atakayeamini.
Amen.
Oh, atakayeamini.
Amen. Amen.
Ka. Na kwa sababu ni siku ya 4 kati ya zile siku 7 za mafundisho na mfungo wa neema, Bwana anataka aseme na wewe kwa habari ya neema.
Amen.
Na mimi nitakufundisha kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu ataniongoza kusema.
Amen.
Na mimi nitasema na wewe kwa kadiri ya kiwango ambacho Roho wa Mungu ataniongoza kusema na wewe. Na hakika yake utaanza kuona neema Mungu inafunuliwa kwenye maisha yako. Hakika utaanza kuona neema ya Mungu inafunuliwa kwenye maisha yako.
Amen.
Na Mungu atafunua neema zake na rehema zake nyingi kwako.
Amen.
Na mkono wake utakuwa wazi kwenye maisha yako.
Amen.
Na rehema zake zitakuwa wazi kwenye maisha yako.
Amen.
Nataka nikufundishe hapa na nataka tushirikiane maneno ya Mungu hapa. Nataka tushirikiane maneno ya Mungu hapa, kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 42. Kitabu cha Ayubu sura ya 42 na mstari ule wa pili. Job chapter number 42 verse 2. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 42 na mstari wake wa pili. Ayubu 42 na mstari ule wa pili. Ayubu kabla ya Zaburi kale. 42 na mstari ule wa pili. Na kuna kitu ambacho Bwana anataka kusema na wewe hapa, na hakika yake Mungu wa mbingu na nchi atakusaidia kabisa kujua na kuelewa ambayo Mungu anataka uelewe jioni leo. Soma hiyo Ayubu 42 mstari wa pili. Aha.
Ayubu sura ya 42 na mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
Neno la Mungu linasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Rudia tena mstari wa pili huo.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote.
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Rudia tena.
Ayubu sura ya 42 na mstari wa 2. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Haya yalikuwa ni majibu ya Ayubu mbele za Mungu. Ayubu ambaye ameteswa na magonjwa, ambaye ameteswa na roho za umasikini uliomvamia kwenye maisha yake, umasikini ambao hakuwa nao hapo mwanzo. Ni mtu ambaye Mungu alikuwa amembariki kwa vitu, Mungu alikuwa amembariki kwa mali, Mungu alimbariki kwa pesa, Mungu alimbariki kwa wanyama na mifugo, lakini pia Mungu alimbariki Ayubu kwa familia nzuri. Lakini jambo la ajabu zaidi, Mungu alikuwa amembariki Ayubu kwa watoto wote wazuri na wanafanana naye. Lakini zaidi ya hayo, Mungu alimbariki Ayubu kwa familia yenye mshikamano. Hata saa ambayo mjaribu shetani alienda kuipiga familia yake, aliwakuta wote wako pamoja. Yaani Mungu alimbariki Ayubu na familia yenye mshikamano kiasi cha kwamba hata shetani alipoenda kuwapiga watoto wa Ayubu aliwakuta wote wamekaa pamoja.
Amen.
Na we Mungu usiakupe familia ya namna hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu alimbariki Ayubu kabisa. Lakini ukafika wakati ambao Ayubu akajaribiwa. Na Ayubu ni kati ya watu ambao walijaribiwa na Ibilisi. Angalia nini maandiko yanasema kwa habari ya Ayubu. Maandiko yanasema naye Ayubu akiwa anaendelea kumuhimidi na kumtafuta Mungu, shetani akawa anazunguka zunguka. Shetani katika kuzunguka zunguka kwake, wakati wana wa Mungu wamejihudhurisha, shetani naye anazunguka zunguka. Mungu akamuuliza shetani, unatoka wapi? Akamwambia mimi natoka duniani. Kufanya nini? Akamwambia kuzunguka zunguka. Naye akamuuliza, umenionea huko mtumishi wangu Ayubu? Akasema nimemuona Ayubu, lakini nataka nikwambie jambo moja Mungu. Ayubu huyu anakuabudu kwa sababu umemzingira kwa wigo, lakini anakuabudu kwa sababu umembariki. Lakini huyu Ayubu anakuabudu kwa sababu anao watoto wazuri, anakuabudu kwa sababu anayo nyumba nzuri, anakuabudu kwa sababu anayo familia, anakuabudu kwa sababu anayo kazi nzuri. Yaani Ayubu ibada anayotoa kwako ina sababu, stand here, man of God. Ina sababu na ina vipengele. Ibada ile ambayo Ayubu anaitoa kwako ina sababu na ina vipengele. Anakuabudu kwa sababu anayo familia nzuri, kwa sababu anayo watoto wazuri, kwa sababu anayo familia nzuri, kwa sababu ana pesa, kwa sababu ana mali, kwa sababu ana mifugo, kwa sababu ana vitu vizuri, ndio maana anakuabudu. Kwa hiyo ibada anayotoa Ayubu kwako ni bure. Shetani anajaribu kumfarakanisha Ayubu na Mungu wake. Nataka nikwambie kwa habari ya shetani, kuna mahali panaitwa nyuani mwa Bwana. Hapa ndio mahali ambapo shetani anaenda kuwafarakanisha watu na Mungu wao. Maana ya neno ibilisi sio mtu mwenye mapembe. No, no, no. Maana ya neno ibilisi sio mtu mwenye roho mbaya. Lakini ibilisi maana yake ni mshtaki. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Petro, kwa sababu mshtaki wetu ibilisi anazunguka zunguka akiangalia hata mmoja apate kumeza. Kwa hiyo iweni na kiasi na kukesha. My God.
My God. Kwa lazima ujue shetani ni nani na ibilisi ana kazi gani kwenye maisha yako. Akaenda kumshtaki Ayubu mbele za Bwana. Na ndio maana kuna mtu ukitaka kumpata Yesu, ukitaka kumpokea Yesu, ibilisi mshtaki anaanza kushtaki. Anakwambia umesahau zile mimba ngapi ulizotoa. Anakwambia umesahau wavulana wangapi walienda kwenu wakatoa mahari, baba yako na mama yako walivyokula mahari, ukasema simtaki tena. I've ever experienced that thing. Nimekutana na hicho kitu. Binti mmoja ameshakula, wazazi wake wamekula mahari nne. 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 Wanaume wanaenda kwao, wazazi wanamuuliza umemkubali? Anasema nimempenda. Alafu baada ya hapo wanatoa mahari. Zikibakia wakati mdogo kabla ya ndoa, binti anasema nilikuwa sijafikiria vizuri. Baada ya kufikiria nimekuja kugundua siwezi kufanya maisha na mwanaume huyu. Kwa hiyo anamwacha. Mwanaume anaondoka na machozi. Alafu anaanza kudai mahari. Wazazi wanasema hata sisi tulikuwa tumeshaitumia. Mwanaume wa pili vile vile, mwanaume wa tatu vile vile, mwanaume wa nne vile vile. Na watu wakimuona wanaona ni kawaida. Lakini nataka nikwambie, katika kila dhambi kuna kitu kinaitwa kifungo cha giza. Adui shetani alifunga maisha yake na akamfunga kwa habari ya ndoa. Kuzimu ilikuwa imeshatangaza mtu huyu hataokoka, mtu huyu hataolewa. Kuzimu imetangaza mtu huyu hataolewa. Nataka nikwambie, hata kama angelazimisha kiwango gani, kwa sababu kuzimu ina mamlaka ya kusema kama mbingu zilivyo na mamlaka ya kusema. Nami nasimama jioni leo kama mtumishi wa Bwana nikiwa nayo mamlaka ya kusema ya mbingu katika jina la Yesu. Natangaza hakuna cha kwako kitakachozuiliwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Natangaza kama ni ndoa utaingia na vigelegele.
Amen.
Natangaza kama ni kazi utaingia kwa bashasha. Natangaza kama ni uchumi mzuri Bwana atakupa na neema yake.
Amen. Amen.
Natangaza kama ni maisha, Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, oh, atakupa na wewe.
Amen. Amen.
Kaa.
Amen.
Na ndio maana wakati tumeanza hapa nikawaambia simama hapa mbele tuvunje kila matamko ya giza na falme za kuzimu.
Amen.
Nataka nikwambie kama vile ambavyo ufalme wa Mungu hujengwa kwa neno, ndivyo ufalme wa shetani pia hujengwa kwa neno. Nataka nikwambie kati ya vitu ambavyo wachawi wanatumia ili kuharibu maisha ya wengine ni maneno. Na haya yaitwa maneno ya kawaida, yanaitwa maneno ya laana. Curses.
Amen.
Curses. Laana.
Yes.
Si maneno ya kawaida. Haya yanaitwa maneno. Maneno ya laana. Maneno ya laana. Nayo ndio wachawi wanafanya. Wachawi watumii dawa nyingi kama wanavyotumia laana nyingi. Hawatumii mizizi mingi kama wanavyotumia laana nyingi. They use a lot of laana. Na ndio maana kuna watu unaona wamefungwa akili, they can't even see. Kuna watu wana akili zao zimefungwa kwa sababu kuna mtu alisimama akatoa matamko ya laana, hata hawezi kuona. Akili zimefungwa kwa sababu kuna mtu alitamka maneno ya laana. Ukiona anatembea, unaona anatembea, lakini ufahamu haupo. Kuna mtu analaumu mume wake, anasema mume wangu mbaya, lakini angemsamehe. Ni vile tu amefungwa. Haleluya. Ayubu. Maneno ya jirani yakamruhusu, ya Mungu akamruhusu na akamwambia nenda kamjaribu, gusa kila kitu.
Lakini usiguse uhai wake tu. Alafu Ayubu akavumilia. Alafu Ayubu akavumilia tu. Alafu Ayubu akapona. Alafu saa ikafika mwishoni kabisa, Ayubu anasema, najua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote na ya kwamba makusudi yako hayawezi yakazuilika. Najua ya kwamba unaweza kufanya mambo yote na ya kwamba makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Amen.
Najua ya kwamba unaweza kufanya mambo yote na ya kwamba makusudi yako Mungu hayawezi kuzuilika.
Amen.
Wacha niendelee kuambia kwa habari ya yule binti.
Amina.
Akawa anafikiri anawakomesha hivyo. Hakujua tayari amefungwa ili asiolewe. Na ndio kuna wengine they have everything, wana kila kitu lakini hawana kitu kinaitwa ndoa. Shepu anayo, adabu anayo, akisalimia anapiga na magoti, lakini ndoa hana. Adui amenyang'anya maisha ya watu na amewaweka watu katika utumwa. Na kati ya vitu ambavyo shetani ananyang'anya watu, anawanyang'anyaga neema. Na ndio maana wiki hii nafundisha kwa habari ya neema. Kwa wale wananifuatilia online kila siku nafundisha kuhusu neema. Na kwa wale wananifuatilia kwa njia ya redio pia nafundisha kwa habari ya neema. Hata wale tuliokuwa nao madhabahuni pa Bwana siku ya Jumatatu ninafundisha kwa habari ya neema. Kwa sababu nataka nikwambie, ili shetani atese maisha yako, anakunyang'anya neema ulionayo. Anakunyang'anya neema ulionayo. Nisikilize nikwambie, katika maisha you have to cry for God's grace than everything. Katika maisha yako unatakiwa kuililia neema ya Mungu kuliko chochote kile. Katika maisha yako unatakiwa kuililia neema ya Mungu kuliko unavyoweza kulilia chochote. Kwa sababu neema ya Mungu ikifunuliwa kwako, hakika yake utamwona Mungu akikusaidia. Nasema utamwona Mungu anakusaidia. Nasema utamwona Mungu anakusaidia.
Amen.
Kuna watu hatua zao zimefungwa kwa sababu neema zao zimezuiwa.
Kweli.
Kuna watu hatua zao zimezuiwa kwa sababu neema yao haimezuiwa. Ili uone hatua kwenye maisha lazima uombe neema kwenye maisha.
Amina.
Nataka nikwambie kwa habari ya Yesu. Yesu alifanya kazi yote ile mpaka injili ikatufikia sisi kwa sababu alikuwa amebeba neema. Utasema alifanya kazi ya namna gani? Yesu alifanya kazi ya injili ya miaka 3 na miezi 6. Miaka 3 na nusu. Lakini katika miaka 3 na nusu maandiko yanasema naye Yesu alikuwa katika hekima na mamlaka na nguvu na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Maandiko yanasema key points 4 zilizofanya huduma ya Yesu iwe kubwa na zilizofanya sisi na wewe tusikie injili ya Yesu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tuko hapa tunahubiri injili, lakini sio kwamba hakuna aliyewahi kusikia injili. Hakika kuna watu wameshasikia injili kuliko kawaida. Kuna watu wameshasikia injili kuliko kawaida kwa sababu ya kazi ya Yesu aliyofanya duniani. Na sisi alitupa ili tuendeleze kile alichokuwa anakifanya, ile kazi aliyokuwa anafanya duniani. Lakini angalia alifanya miaka 3. Alifanya miaka 3. Nampenda Yesu. Kuna saa maandiko yanasema nao wakamfuata wakimzonga ili awe mfalme wao, akaenda kujificha mahali ambapo hakuna watu. Can you imagine?
Amen.
Alikuwa amebeba neema kiwango gani?
Amina.
Wanamfuata, wanamlazimisha, tunataka uwe mfalme wetu. Naye akakimbia akaenda kujificha mbali. Angalia kwa habari ya Yohana Mbatizaji, vile ambavyo neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Maandiko yanasema naye Yohana akiwa nyikani, watu walimfuata kutoka kila sehemu. Shida sio biashara yako iko wapi, shida ni kiwango gani cha neema umebeba. Yohana yuko nyikani, maandiko yanasema na watu wakamfuata kutoka kila sehemu. Yohana hakuitwa kwa injili ya mjini. Ndio maana siku alipoenda mjini akaanza kudili na mambo ya ufalme. Mtoto wa Farao alipoomba kitu zawadi kwa baba yake, Akaomba kichwa cha Yohana. Do you know why? Kwa sababu Yohana alibadilisha position ya mwito wake. Alibadilisha eneo la mahali ambapo Mungu amemuitia. Alibadilisha eneo la mahali Mungu amemuitia, alijigeuza. Unanielewa mtu mmoja hapa? Unanielewa mtu mmoja hapa? Unanielewa mtu mmoja hapa? Kwa hiyo neema ikiwa juu yako, nimekwambia hata kama ukiwa mbali kiwango gani watakufuata. Watu wanatofautiana mauzo kwenye biashara kwa sababu wanatofautiana neema walizobeba. Hesabu anayofunga huyu sio anayofunga huyu. Sio kwa sababu huyu ana customer care nzuri zaidi ya huyu. Ila ni kwa sababu huyu ana neema kubwa zaidi ya huyu. Na nataka nikwambie kwenye ufalme huu, neema ya Mungu utaipata mahali mbili tu. Ikiwa utaipata neema kwenye ulimwengu wa roho, katika eneo la nuru, utaipata neema kwenye ulimwengu wa giza. Ndio maana kuna watu asubuhi alfajiri, kabla wengine hawajafungua maduka, wao wameshaanza kuoga dawa. Wameshaanza kuoga dawa. Wanajiandaa kwenda dukani.
Kweli.
Na wewe ndugu yangu, Yesu mtaki na dawa hauna. What are you going to do in this world? Unaenda kufanya nini kwenye hii dunia? Unaenda kufanya nini kwenye hii dunia? Lakini jambo la msingi unataka kujua, ufalme wa Mungu umetukuka na nguvu yake ni kubwa.
Amen.
Na yeyote aliyemchagua Yesu alimpa uwezo wa kufanya kuwa mwanae.
Amen.
Nasema yeyote aliyemchagua Yesu alimpa uwezo wa kufanya kuwa mtoto wake.
Amen.
Yeyote aliyemchagua Yesu alimpa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wake.
Amen.
Na hakika yake kama alikupa uwezo wa kuwa mtoto wake, hakuna mtoto wake atakayeteswa na mapepo kwa jina la Yesu. Hakuna mtoto wake atakayeteswa na madeni kwa jina la Yesu. Hakuna mtoto wake atakayeteswa na magonjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mtoto wake atakayeteswa na madeni kwa jina la Yesu.
Amina.
Hakuna mtoto wake atakayeteswa na kukosa ada. Hakuna mtoto wake atakayeteswa na mateso ya kila aina.
Amen. Oh yes.
Hakuna mtoto wake atakayeteswa na chuma ulete.
Amen.
Jana mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nikamwambia niambie. Akaniambia nimeamua kuresign biashara. Kama vile watu wanavyoacha kazi, mimi nimeamua kuacha biashara. Nikamwambia utakula wapi? Utakula polisi. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, nimechoka. Kuna mtu amenizoea. Chuma ulete, imekuwa chuma ulete. Nataka nikwambie Yesu ataingia kwako na kwenye hiyo biashara yako, na hizo roho zitakamatwa kwa nguvu zake katika jina la Yesu.
Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Yesu ataingia kwako na kwenye hiyo biashara yako, na hizo roho zitakamatwa na nguvu zake.
Amen.
Na neema yake ikifunuliwa kwa mtu, mtu anajua anatakiwa kufanya nini. Nimekwambia, nakwambia kwa habari ya neema. Na nitakwambia siri ambayo neema ya Mungu inafanya maisha ya watu yanabadilika. Mimi Emmanuel Evangelist and Apostle ni matokeo ya neema ya Mungu.
Amen.
Na ndio maana niko hapa kukuambia habari za hii neema niliyoipata.
Hakika.
Na ndio maana niko hapa kukuambia habari za hii neema niliyoipata. Hebu fungua kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa 9. Kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa 9. Nataka nikwambie kupata mtaji sio bidii wala sio nguvu nyingi. Ingawa bidii ni sehemu kubwa kwenye maisha ya mtu, lakini neema ya Mungu inayo nafasi kubwa ya kufanya. Nataka nikwambie jambo moja kabla hajasoma. Mwenye neema hazuiliki, wala mwenye neema hazuiliwi. Mwenye neema hana barriers wala hana limitations. Kuna vitu kwenye maisha yako unaweza kukutana navyo vikawa na limitations, lakini mwenye neema hana kizuizi.
Amen.
Na hiyo ndio siri ya neema ya Mungu.
Yes.
Mwenye neema ya Mungu hana kimzuiacho.
Amen.
Mtu mwenye neema ya Mungu hana kinachomzuia. Hana kinachomzuia. Uchawi hauwezi kushindana na neema. Nitakwambia kitu kimoja utashangaa hapa. Laana haiwezi kushindana na neema. Saa neema ikifunuliwa kwa mtu, hata uchawi hauna nguvu ya kushindana na neema.
Amen.
Saa neema ikifunuliwa kwako, hata uganga hauna nguvu ya kushindana na neema.
Yes, sir.
Nampenda Yesu na napenda Biblia. Biblia inasema nawe ukayasikia maneno ya uganga na ukazilaani sadaka za uganga. Wale niliokuwa nao online siku ya Jumatano, siku ya Jumanne, yes. Wale niliokuwa nao online siku ya Jumanne, wakati nazungumza nao na kusema nao kwa habari ya neema ya Mungu, wakati nazungumza nao na kusema nao kwa habari ya neema ya Mungu, nikwambia yale ambayo neema inaweza kufanya. Nikawa nawaambia kwa habari ya Balaamu na Balaki. Balaamu akaenda kwa Balaki ili awalaani wana wa Israeli. Akaenda kumwambia Balaki, ninakuomba unilaanie watu hawa, ninakuomba uwaloge watu hawa. Biblia inasema nao wakaenda na sadaka za uganga. Yaani wakaenda na dhabihu za uganga. Wakaenda na dhabihu za uganga ili wamwambie Balaki awalaani Israeli. Angalia nini kinatokea. Saa ambayo mchawi ameletewa mpaka sadaka za uchawi ili awaloge Israeli. Alikuwa awaloge kwa maneno, alikuwa anawalaani. Nataka nikwambie Balaamu na Balaki walikuwa hawafanyi kitu ambacho hawakijui. Wanajua kuhusu hicho kitu na ndio maana wanaenda kukifanya. Julius, simama. Wanajua kwamba ni kweli huwa analaani. Julius. Wanajua kwamba ni kweli huwa analaani. Na ndio maana wanaenda hapo. Na ndio maana Balaamu na Balaki wakaenda kuzungumza. Maandiko yanasema akawatuma na wazee, akawapa na sadaka za uganga ili waende wamlaanie Israeli. Wakasema watu hawa wamezidi katika nchi hii, na wamekuwa wengi katika nchi hii, na wamekuwa na nguvu katika nchi hii. Ninakusihi sasa unilaanie watu hawa. Unajua nini kilitokea? Kwa sababu wale watu walikuwa wamebeba neema, na neema hainaga kizuizi. Neema ikawasaidia wasilaanike. Aha. Neema ikawasaidia wasilaanike. Ni kweli wanaenda kulaaniwa, wanaenda kutamkiwa maneno ya laana, lakini neema ya Mungu ikawasaidia wasilaanike. Angalia nini kinatokea. Mungu akamtokea mganga. Nakwambia katika jina la Yesu, kwa neema Bwana Mungu atatoa neema yake mpaka waganga wataanza kukubariki katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mpaka waganga wataanza kukubariki wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Angalia jambo la ajabu kabisa hili. Angalia jambo la ajabu kabisa hili. Saa hiyo hiyo Mungu akamtokea mganga, akamwambia, sikiliza Balaki, hautamlaani aliyebarikiwa. Hautamlaani aliyebarikiwa. You will not curse the blessed one.
Amen.
Hautamlaani aliye na baraka ya kweli.
Amen.
Hautamlaani aliyebarikiwa.
Amen.
Pale pale akawajibu akamwambia, ni kweli mmekuja na sadaka ya uganga, lakini siwezi kuwalaani watu hao, kwa maana Mungu amekuja kuwabariki.
Amen.
Nataka nikwambie, ichunguze baraka uliopewa. Kama ukiona wachawi wanakulaani na unalaanika. Nami katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, niko hapa Igoma kulaani waliokulaani.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Wengine wamesema hautaolewa na laana hiyo maneno katika jina la Yesu.
Amen.
Wamesema hautapata kazi na laana hiyo laana katika jina la Yesu.
Amen.
Wamesema hautapona na laana hiyo laana katika jina la Yesu.
Amen.
Wamesema utakuwa maskini na laana hiyo laana katika jina la Yesu.
Amen.
Wamesema hautainuka na laana hiyo laana katika jina la Yesu.
Amen.
Ngoja nikwambie, dawa ya laana ni laana. Aha. Dawa ya laana ni laana. Dawa ya aliyekulaani alaaniwe na nguvu za Mungu sasa.
Amen. Amen.
Nasema dawa ya aliyekulaani alaaniwe na nguvu za Mungu sasa.
Amen.
Nasema dawa ya aliyekulaani alaaniwe na nguvu za Mungu sasa.
Amen.
Nasema dawa ya aliyekulaani alaaniwe na nguvu za Mungu sasa. Nasema dawa ya aliyekulaani na alaaniwe na nguvu za Mungu.
Amen.
Nasema dawa ya aliyekulaani na alaaniwe na nguvu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Amen.
Dawa ya aliyekulaani na alaaniwe na nguvu za Mungu.
Amen.
Kila wachawi wanafanya kabla ya dawa, wanaanzaga na laana. Watoto wa huyu hawatasoma. Watoto wa huyu hawatafika chuo kikuu. Nimewahi kuona bibi harusi mmoja akawa chizi siku ya harusi. Si kingine ni laana za uchawi. Na hizo ndizo ambazo Mungu alifanya pale kwa Balaamu kwa ajili ya Israeli. Akamwambia marufuku, hautamlaani aliyebarikiwa wewe. Hautamlaani aliyebarikiwa wewe. Nami niko hapa nikwambie katika jina la Yesu, ikiwa kuna maneno yote ya laana yametamkwa juu yako katika jina la Yesu Kristo, ninayabatilisha kwa jina la Yesu malango ya masaa haya.
Amen. Amen.
Nasema nayabatilisha malango ya masaa haya.
Amen.
Nasema nayabatilisha malango ya masaa haya.
Amen.
Nasema nayabatilisha malango ya masaa haya.
Amen.
Ninayafanya giza na utelezi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nayafanya giza na utelezi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nayafanya giza na utelezi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nayafanya giza na utelezi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nayafanya giza na utelezi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nayafanya giza na utelezi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nayafanya giza na utelezi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Shout ndio, ndio, ndio.
Yes, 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 yes.
Balaam na Balaki wanajipanga kuwaloga Israeli. Balaam na Balaki wanajipanga kuwaloga Israeli. Mungu anawaambia hautamloga aliyebarikiwa. Nami natangaza kwa jina la Yesu Kristo, ninarudisha uchawi wao kwenye nyumba yako. Ninaufuta kwa jina la Yesu. Ninafuta uchawi kwenye duka lako. Ninaufuta kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jambo la ajabu zaidi, Balaamu alipong'ang'ana na Balaki, kinywa chao kikashikwa. Wakati wameanza kuwalaani, maneno yao yakageuzwa, kwa sababu hawa wanaowalaani wamebeba neema. Maneno yao yakageuzwa, wakaanza kusema ubarikiwe Israeli, abarikiwe mtoto wa Ibrahim, na ubarikiwe uzao wako wote katika jina la Yesu. Akaanza kusema abarikiwe Israeli, abarikiwe Ibrahim na uzao wake wote, abarikiwe Israeli, abarikiwe Ibrahim, abarikiwe Israeli, abarikiwe Ibrahim, abarikiwe Israeli, abarikiwe Israeli. Hao ni wachawi, wamepewa pesa, wamelipa ujira wa uganga. Biblia inasema wamelipa ujira wa uganga ili wamloge Israeli, lakini ghafla kwa ujira wa uganga huo wakaanza kumbariki. Nasema ubarikiwe mpaka na wachawi wako katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe mpaka na wachawi wa kwenu. Nani anayeamini na mimi aseme amen, amen. Utabarikiwa mpaka na wachawi wa kwenu.
Amen.
Ikiwa umeibeba neema ya Mungu. Nasema ikiwa umeibeba neema ya Mungu, utabarikiwa mpaka na wachawi. Kuna mtu ana afya, lakini hakika yake Ili apate afya hahitaji maelezo wala hahitaji maombi mengi, anahitaji apewe neema. Nami natangaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana amenipaka mafuta jioni leo.
Amen.
Ili nitangaze upate neema yako. Hiyo neema ya afya njema kwa jina la Yesu. Hiyo neema ya afya njema kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hiyo neema ya afya njema kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo neema ya afya njema kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo neema ya afya njema kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naipenda Zaburi. Zaburi inasema atakuponya magonjwa yako yote. Ataondoa mwache tu. Akuponya magonjwa yako yote na akusamee makosa yako yote.
Amen.
Auokoe uhai wako na kaburi.
Amen.
Auokoe uhai wako na kaburi. Auokoe uhai wako na kaburi. Aitimize miaka yako na arejeshe ujana kwenye mifupa yako. Na hiyo ndio kazi ya neema ya Mungu. Huyu alitakiwa awe aliyezeeka, lakini mifupa yake inarejeshewa ujana.
Amen.
Nami natangaza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hata kama unaye mzee wako yuko nyumbani, Bwana arejeshe ujana kwenye mifupa yake tangu sasa katika jina la Yesu. Na nguvu ya Mungu ingie ndani yake tangu sasa katika jina la Yesu. Na mkono wa Mungu ingie ndani yake tangu sasa katika jina la Yesu. Na rehema za Bwana ziingie ndani yake tangu sasa. Njoo Timotheo. Na rehema za Bwana ziingie ndani yake tangu sasa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tutaomba hapa jioni hii.
Yes.
Na kuna watu ambao watapokea neema ya Mungu jioni hii.
Amen.
Nasema tutaomba jioni hii.
Amen.
Na kuna watu wataipokea neema ya Bwana jioni leo.
Amen.
Tutaomba hapa na watu wataipokea neema hapa.
Oh,
Tutaomba hapa na watapona magonjwa hapa.
Amen.
Tutaomba hapa na watafunguliwa hapa.
Amen.
Tutaomba hapa na utatembea hapa.
Amen.
Tutaomba hapa na utainuliwa hapa.
Amen.
Tutaomba hapa na utapewa nguvu hapa.
Amen.
Raparia manto koria manto, Bwana atakutia nguvu. Kuna mtu anasema evangelist unamaanisha nini? Namaanisha Bwana amenituma niachilie neema kwa kila anayeamini.
Amen.
Hatuko hapa kukusanya sadaka.
Yes.
Tuko hapa kwa ajili ya neema kwa kila atakayeamini.
Amen. Amen.
Kwa kila atakayeamini.
Amen.
Ndio maana Bwana amelipa gharama hii yote, tumekuja hapa kwa sababu Mungu anamtafuta mtu mmoja atakayeamini.
Amen.
Sema amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Soma yote Timotheo wa pili sura ya kwanza sura 9.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu.
Nisikilize, tuko hapa sio kwa sababu kuna watu wametaka uwepo, lakini kwa sababu kuna kitu kinaitwa mwito mtakatifu. Endelea.
Si kwa kadiri ya matendo yetu sisi.
Rudia tena, ambaye alituokoa.
Ambaye alituokoa akatuita katika, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu.
Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu.
Si kwa kadiri ya matendo yetu sisi,
Si kwa kadiri ya matendo yetu sisi,
bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake.
Bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake.
Neema hiyo tuliyopewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Neema hiyo tuliyopewa katika Kristo Yesu tangu milele. Rudia tena.
Ambaye alituokoa akatuita katika mwito mtakatifu.
Ambaye alituokoa akatuita katika wito mtakatifu.
Si kwa kadiri ya matendo yetu sisi,
Si kwa kadiri ya matendo yetu sisi,
bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake.
bali kwa kadiri ya makusudi yake na neema yake.
Amen.
Nisikilize. Ukiona unapata wasaa wa kumwabudu Mungu, sio kwa sababu ulitaka upate huo wasaa, ila ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa neema. Ndio maana kuna mahali kuna uponyaji, lakini wengi hawaendi kwenye huo uponyaji kwa sababu hawajapata hiyo neema ya kuendea huo uponyaji.
Amen.
Lakini ndio maana Mungu amekuleta wewe hapa kwa sababu Mungu anajua kuna hiyo neema, na hiyo neema imefunuliwa kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Oh. Amen.
Kwa sababu Mungu anajua kuna hiyo neema na hiyo neema imefunuliwa kwa ajili yako.
Amen.
Hakuna ushawishi mkubwa wala hakuna vivutio vikubwa, ila kinachooperate ni neema ya mwito wa Mungu kwenye mioyo ya watu.
Amen.
Ndio maana uko hapa, nataka nikwambie yote uliyeko hapa na unayesikiliza popote pale ulipo, hausikilizi kwa hasara. Ni kwa sababu kuna mwito wa Mungu, na huyu Mungu aliyekuita hapa jioni ya leo amekusudia kukusaidia katika jina la Yesu. Nasema amekusudia akusaidie tu. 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 Kuna viwango vya neema, na katika viwango vya neema kuna kiwango cha kutolewa kwenye vifungo kwa neema. Nataka nikwambie kila aliyetoka kwenye kifungo ilihusika neema ya Mungu ili kumtoa huyo mtu kwenye kifungo. Sema amina.
Amen.
Angalia habari za yule jemedari wa vita Naaman, ambaye ni mpiganaji lakini anao ukoma, anacho cheo lakini anao ukoma, anao wafanyakazi wake lakini anao ukoma, anao watu akiwaambia huyu nenda uenda, akimwambia huyu njoo uja, lakini anao ukoma. Angalia nini kilifanyika kwake. House girl, house boy, mfanyakazi wa nyumba, akamwambia bwana wangu, natamani kama ungekutana na mtumishi wa Mungu ungepona na ukoma wako usingekuwepo. Akamwambia mtumishi gani? Akamwambia mtumishi wa Mungu, twende. Sasa alipoenda kwake, akamwambia nenda ujichovye katika mto Jordani mara 7. Akasema unajua mimi cheo changu siwezi kwenda kwenye huo mto mchafu mchafu. Amekosa kuchagua mito mizuri. Amekosa kuchagua mito mizuri. Nataka nikwambie neema ya Mungu ikiamua kuja kwako inakuja tu na inakuvuta popote pale ulipo, ili usaidiwe na nguvu zake katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ili usaidiwe na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wangetafuta uwanja mzuri. Mungu ameuchagua uwanja huu kwa sababu kuna mtu mmoja ameamua leo amsaidie katika jina la Yesu.
Oh, amen.
Nasema Mungu amepachagua mahali hapa kwa sababu kuna mtu Bwana amepanga kumsaidia.
Amen. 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 Amen.
Na uwepo wake uko hapa, na nguvu yake iko hapa, na anakwenda kukusaidia jioni leo.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Kuna mtu anatoka kwenye ugonjwa. I see in the realms of spirit a woman. Ulimwengu leo naona mwanamke ambaye amekuwa na tuma uvimbe kwa muda mrefu. Lakini namuuliza Mungu ni maana yake, Mungu ananiambia ulikuwa si ugonjwa wa mauti, ila ni Mungu alitaka ajitukuze kupitia yeye na ugonjwa huo. Na siku ya leo Igoma hapa hapa anapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Anapona kwa jina la Yesu aliye hai. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Mtu wa Mungu sikiliza. Kuna watu wanaweza wakazuiliwa lakini sio waliobeba neema. Na kuna watu wanaweza wakapigwa lakini sio waliobeba neema. Kwa kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11. Kitabu cha Tito sura ya 2 na mstari wa 11.
Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11.
Neno la Bwana linasema namna gani?
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Ishi hapo kidogo. Kitu kinachowaokoa wanadamu wote sio maombezi ya nguvu, ni neema ya Mungu.
Amen.
Nami nakwambia katika jina la Yesu Kristo, neema hiyo iko hapa kukuokoa katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu neema hiyo iko hapa itamtoa kwenye magonjwa katika jina la Yesu.
Oh.
Kuna mtu neema hiyo iko hapa.
Amen. Amen.
Nasema kuna mtu neema hiyo, kuna mtu yuko hapa, neema hiyo pia iko hapa.
Amen.
Itamtoa kwenye mateso.
Oh yes.
Itamtoa kwenye mateso.
Amen.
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 Natangaza iko neema na neema hiyo itakutoa kwenye mateso. Korea mamanto, solia mamanto, Korea sataya.
Amen.
Iko neema? Na hiyo neema imefunuliwa. Soma tena.
Waraka wa Paulo mtume kutoka kwa Tito sura ya 2 mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Neema ya Mungu iwaokoayo wanaompenda tu. Amesema neema ya Mungu inayowaokoa wanaompenda tu.
Hapana.
Inayowaokoa Wagogo.
Hapana.
Inayookoa Wahaya.
Hapana.
Inayookoa Wachaga tu.
Hapana.
Inayookoa wenye pesa tu.
Hapana.
Inayookoa maskini tu.
Hapana.
Inayookoa wachungaji tu.
Hapana.
Inayookoa wenye vitu vingi tu.
Hapana.
Inayookoa wenye magari tu.
Hapana.
Inayookoa wanaotembea kwa miguu tu.
Hapana.
Neema ya Mungu iliyofunuliwa kwa kina nani?
Wanadamu wote.
Kwa wanadamu wangapi?
Wote.
Kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Ya kufanya nini?
Ya kuwafundisha.
Ya kuokoa. Kati ya kazi kubwa ya neema ni kuokoa. Kati ya kazi kubwa ya neema ni kuokoa. Na ndio maana anasema evangelist and apostle. Unaposema kuokoa unamaanisha nini? Kuokoa maana yake ni kutolewa katika hatari na kuingizwa mahali pasipokuwa na hatari. Daktari alisema utakufa. Daktari alisema utakufa. Lakini neema ipo ili usife. Alisema utakufa. Lakini neema ipo ili usife. Alisema hutapona. Lakini neema ipo ili upone. Na hiyo ndio kazi ya neema ya Mungu. Nasema hiyo ndio kazi ya neema ya Mungu. Hiyo ndio kazi ya neema ya Mungu, kuwaokoa wanadamu wote.
Amen.
Kuwaokoa wanadamu wote.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya neema. Hiyo ndio kazi ya neema. Na ndio maana neema haikutolewa kwa makundi makundi, maandiko yanasema kwa sababu neema ya Mungu ilifunuliwa iwaokoayo wanadamu wote. Jesus. Iwaokoayo wanadamu wote. Iwaokoayo wanadamu wote. Iwaokoayo wanadamu wote. Pale uliposema Bwana Yesu, niko hapa.
Niko hapa.
Wewe mwenye neema ya kuokoa wanadamu wote.
Ya kuokoa wanadamu wote.
Naomba uniokoe.
Naomba uniokoe.
Naomba uniokoe.
Naomba uniokoe.
Naomba uniokoe.
Naomba uniokoe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nani yuko hapa na ametusikia kwa njia ya redio? Aweke mkono wake juu hivi. Aliye hapa na aliyetusikia kwa njia ya redio. Aha. Bakubariki. Na ikiwa leo ndio mara ya kwanza umetuona hapa, weka mkono wako juu namna hii. Wow. Mungu wa mbingu akubariki.
Amen.
Neema hiyo iliyokuleta hapa ya kuokoa wanadamu wote inaenda kukusaidia katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na Mungu anaenda kukutoa kwenye vifungo vyovyote vya kila aina katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anakutoa kwenye kila aina ya kifungo usiku wa leo katika jina la Yesu aliye hai. Na neema ya Mungu wetu inakuokoa na kila aina ya kifungo cha giza katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Na nguvu ya Mungu imeshashuka tayari hapa. Na wingu la Mungu tayari liko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wote na kuwaokoa wote katika jina la Yesu.
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini
Zina wewe,
zina wewe Bwana.
hakika Bwana,
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana Njia za kutoka mautini
nimejua Bwana Sina wewe,
sina wewe Bwana.
Hakika Bwana,
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini.
nimejua, Sina wewe, hakika Bwana,
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini.
nimejua, Sina wewe Bwana,
Sina wewe Bwana.
Hakika Bwana,
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini.
nimejua, Bwana Bwana,
Sina wewe Bwana.
Hakika Bwana,
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini.
Bwana, Yeah.
Zina wewe Bwana.
Hakika Yesu,
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini.
Bwana, Bwana,
Zina wewe Bwana.
Hakika Bwana,
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini.
Kuna watu Mungu anaanza kuwasaidia Sina wewe,
Zina wewe Bwana.
Hakika, hakika,
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini.
hakika, Yesu ndiye mwenye njia za kuwatoa watu kwenye mauti.
Zina wewe Bwana. Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini.
Bwana, sina wewe,
Zina wewe Bwana.
Hakika
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini.
nimejua, Bwana, Bwana, sina wewe, Ledobozata ya mamanto, Letia mamanto, letia mamanto taya, Kelia mamanto, kelia mamanto peria zotaya, lipopo zakata, ledia mamanto koritaya, repeperiko zakataya, ledia mamanto.
Zina wewe Bwana. Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini. Zina wewe Bwana. Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini.
Baba, njia za kuwatoa watu kwenye mauti zina wewe, katika jina la Yesu.
Hey. Zina wewe Bwana.
Hakika nimejua,
Nimejua Bwana njia za kutoka mautini.
sina wewe,
Zina wewe Bwana.
Nakumbuka mwaka mmoja nikiwa masomoni, mwaka fulani nikiwa masomoni nimeugua, madaktari wakaniambia utumbo wangu umejikunja, umejikunja,
Na wewe Bwana,
na nitakiwa nifanyie operation, upasuaji, na niwekewe utumbo wa plastiki.
wewe jua
Na tangu siku hiyo ndio siku ambayo nilimsikia Mungu
njia za kutoka mautini.
na nikauona msaada wake waziwazi.
Na wewe Bwana,
Na tangu siku hiyo ndio nilianza kumhubiri Yesu mpaka leo,
nawe nimejua
bila uoga, bila wasiwasi, kwa uhakika, kwa sababu nilimuona akitenda hata kwangu.
njia za kutoka mautini.
Wakati nimeshajiandaa kwa ajili ya upasuaji, ugonjwa uligundulika nikiwa Dar es Salaam.
Nimetembea nawe
Wakati nimeshajiandaa kwa ajili ya upasuaji,
Bwana, njia za
wakati nimeshajipanga kwa upasuaji, siku ule nimelala nategemea upasuaji, Bwana Mungu akanisemesha usiku ule, akaniambia amka, umepona, utanitumikia. Cha kushangaza, madaktari waliona ugonjwa toka Dar es Salaam Kwa sababu ndugu waliokuwa wanaweza kunihudumia walikuwa Mwanza, nikaja Mwanza. Madaktari wengine tena wakauona ugonjwa na tatizo lile lile, utumbo umejikunja. Tatizo lile lile, utumbo umejikunja. Ndio madaktari wale wale waliosema tuliona vibaya, kumbe utumbo ulikuwa hujajikunja. Na ndio siku hiyo nikapona mpaka leo. Na ninafunga mpaka leo. Na sijawahi acha kufunga kwa sababu niliwahi kuugua utumbo. Utumbo ulitaka kujikunja, Yesu akaukunjua na akaunyosha kabisa. I want to tell you, kuna wakati nimesha tufunga siku 300, 300 days katika mwaka. Maana kasoro miezi miwili na kama siku 5. Lakini ule utumbo uliojikunja miaka ile haujawahi jikunja tena. Na siku mbili ufunge hizo siku zote. Usio kasema mchungaji amesema tufunge. Wewe. Ndio maana nikasema kuna kitu kinaniitwa neema. Nimekufunga siku hizo nikiwa nakula usiku tu na mchana namtafuta Mungu. Mungu alinisaidia mimi, yuko hapa akusaidia na wewe. Kaya na masotaya. Kadiri tunavyoimba wimbo huu, nakumbuka wimbo huu siku ambayo Mungu alinipa huu wimbo. Hakika tangu nimetembea na wewe Mungu nimejua njia za kuwatoa watu mautini zina wewe. Binti mmoja ambaye shetani alikuwa amempiga na roho ya uziwi. Adui amempiga na roho ya uziwi. Ameacha kusikia tena. Pigwa uziwi hasikii kabisa. Bwana akamfungua wakati huo, ndio Mungu akanipa wimbo huu. Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini zina wewe Bwana.
Nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini zina wewe Bwana.
Ropo zeketaya.
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini zina wewe Bwana.
Nimejua, nimejua sina wewe. Hakika Bwana,
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini zina wewe Bwana.
hakika Bwana, njia za kutoka kwenye mauti zina wewe Bwana, zina wewe Bwana, zina wewe Bwana.
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini zina wewe Bwana.
Hey, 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 hey. Bwana ambaye niseme na wewe, Mungu amefunua neema yako.
Amen.
Na Mungu anaenda kuifunua neema yako kwako.
Amen.
Mungu anaenda kuifunua neema yake kwako.
Amen.
Na kwanza siku leo utamuona Mungu kabisa.
Amen. Amen.
Nataka niongee na wewe. Lakini Mungu ananiambia anaifunua neema yako.
Amen.
Na kuanzia siku ya leo utaanza kuiona. Kwa jina la Yesu. Na kuanzia siku ya leo utaanza kuiona katika jina la Yesu.
Amen.
Hakika tangu
Nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini zina wewe Bwana.
nimejua, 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 nimejua
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini zina wewe Bwana.
wewe Bwana, Bwana, zina wewe. Hakika Bwana,
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini na wewe Bwana.
Jesus, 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 Jesus.
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana njia za kutoka mautini zina wewe Bwana.
Ah, anashuka, anashuka hapa, ndio huyo, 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 ndio huyo nguvu yake.
Hakika tangu nimetembea nawe, nimejua Bwana
Zero.
Mungu ingia ndani yako. Nguvu ya Mungu ingia ndani yako. Nguvu ya Mungu juu yako. Nguvu ya Mungu juu yako. Katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu. In the mighty name of Jesus. Pokea neema. Pokea neema. Take it in the name of Jesus. Neema inakausha mateso. Endelea kumshukuru Mungu kwa sababu naona Mungu anakupa neema ambayo itabadilisha maisha yako kuanzia today. Unauma miguu. Aha, pole. Imekuwa hivyo kwa muda gani? Leta microphone. Endelea kupiga kikatangu, nimetembea na wewe.
Yeah, hakika.
Vifundo vya miguu yako Bwana vifungue katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mautini sina wewe.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, nguvu inashuka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo wako katika jina la Yesu.
Hakika tangu nimetembea
Na moto na mamlaka ya Yesu ambaye hukumwonea aibu kwa wanadamu inaingia ndani yako sasa na anakusaidia.
nimejua njia za mauti sina wewe.
Weka mikono kwenye kifua chako katika jina la Yesu.
Hakika tangu nimetembea
Yesu ambaye hukumwonea haya kwa wanadamu sasa anaingia ndani yako na kukusaidia katika jina la Yesu Kristo.
jua Bwana njia zako tofauti zina wewe Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hakika tangu nimetembea nawe nimejua Bwana njia za kutoka mauti.
Pokea uzima. Vifundo vya miguu yako vinatiwa nguvu sasa. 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 Vinatiwa nguvu. Vinatiwa nguvu. Vinatiwa nguvu. Vinatiwa nguvu. Vinatiwa nguvu. Majiwe madaktari Yesu anayabatilisha na anaachilia uhai. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Fanya tu zaidi ya hivyo. Fanya tu zaidi ya hivyo. Kuna watu hapa hawakusikia, wangemshangilia Yesu kwa ajili yako na uzima ungekamilika.
Amen.
Unasema ulikuwa unasikiaje sasa na sasa unasikiaje?
Nilikuwa nasikia uzito, nashindwa kunyanyua miguu vizuri.
Lakini sasa
Nasikia mepesi.
unasikia wepesi. Nguvu ya Mungu ikusaidie tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hebu mshangilie Yesu anayeponya wazi wazi.
Amen. Amen.
Shangilia Yesu anayefungua watu wake wazi wazi.
Amen. Amen. Woo, woo.
Katika jina la Yesu ninakuombea uzima na uzima.
Amen.
Sasa una furaha. Naona hata uso wako.
Amen.
Alikuja hapa anasema hawezi kutembea vizuri. Na wakati tunaomba na kumaliza akaniambia anasikia msumari unachoma kutoka kwenye unyayo unapanda juu. Na wakati namuombea namwambia aendelee kujikagua, anasema alikuwa anasikia uzito kwenye miguu na sasa haupo.
Na anaongea kwa tabasamu. Na ukifanya sasa unasikiaje tena?
Sikia maumivu.
Usikii maumivu. Yesu ni Bwana.
Amen. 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 Amen.
Yesu ambaye hujamuonea haya mbele ya watu, hata kuonea haya mbele ya baba yake aliye mbinguni. Yesu ambaye hujamuonea haya mbele ya watu, hata kuonea haya mbele ya baba yake aliye mbinguni.
Ni wa uwezo.
Katika jina la Yesu Kristo. Yakia nakusogeza mbele za Bwana. Ule muujiza ambao Bwana amekupa anautunza kuanzia sasa. Anautunza kuanzia sasa. Anautunza kuanzia sasa. Utatembea na utaishi kwenye maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Imekuwa kwako. Hongera kwa sababu Yesu amekuwa wako.
Uwezo, ni wa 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 uwezo.
Wacha endelee kutesti kama
Yani Bwana wa mabwana, haleluya, ni Mungu wetu.
katika jina la Yesu.
Kuimba tunaimba tukitaka kwane.
Ndio hivyo, hautaumia tena katika jina la Yesu. Ndio hivyo, Mungu amekusaidia na hautateseka tena.
Huyu Mungu wetu anasemaga, anajibwaga, ni muweza yote, haleluya, ni Mungu wetu.
Katika jina la Yesu. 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 Mtoto hawana ajira.
Apate ajira. Alafu binti yangu amelazwa hapa, amefanya operation, ana pressure, miguu imevimba, uso umevimba, amefanyia operation kote kuzima, apate na wachumba
Amefanya operation ya nini?
ya kisasa.
Kisasa. Hospitali gani?
Hapa hapa amefanyia Igoma.
Igoma. Unaamini kwamba Mungu anaweza akatoa nguvu hapa mpaka hospitali?
Na
Na neema ya Mungu itamfungua. Weka mikono yako juu katika jina la Yesu. Weka mkono wako juu pale. Mpe maiki mwenyewe. Njoo mbele hapa. Funika macho. Yesu kwa nguvu.
Njia za kutoka mautini, bila wewe Bwana, hakika
Yesu uliyeniponya na ukanifungua. Sasa naachilia nguvu yako kwa huyu na mtoto wake. Katika jina la Yesu. Ninakomesha. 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 Ninakomesha mateso. Ninakomesha. Anaitwa nani mtoto? Huyo aliyeko hospitali. Jasmine Hamis. Jasmine, nakuita katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana uangalie machozi ya mwanamke huyu, naye akakutendee katika jina la Yesu. Yeye amemlingana Mungu kama Yabesi alipomlingana Mungu akasema, lau Bwana wangu ungenibarikia kweli kweli na kunipa neema. Naye amekuja kama Yabesi anasema, lau Bwana wangu ungenibarikia na kuwafungua watoto wangu. Nami ninakuombea na uzao wako uwe hai na uishi. Pokea hai, pokea hai, pokea hai, pokea hai, pokea hai, pokea hai. Take.
Mhubiri Yesu na Yesu ndio aliniita. Utasimama. Kaa hapo nikuombee. Alafu utasimama mwenyewe na utaona nguvu za Mungu. Kaa nikuombee. Utaona kitu cha ajabu. Kaa kwenye kiti chako nikuombee. Utaona kitu cha ajabu sana. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Katika jina la Yesu. Jesus mighty name. Maandiko yanasema kwa kitabu cha Zaburi, atatusamea maovu yetu yote, atatuponya magonjwa yetu yote, atauokoa uhai wetu na kaburi, sio na ugonjwa. Kuna watu wanaokolewa na magonjwa, lakini mimi nimekuja kwa ajili ya wale wanaookolewa na kaburi katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wanaokolewa kwenye magonjwa, lakini Yesu yuko hapa akuokoe. Sema na kaburi. Na huyu naweza tutamuombea kabla hatujaondoka hapa, useme amen.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema atatuokoa uhai wetu na kaburi na atarejesha ujana kwenye mifupa. In the mighty name of Jesus. Pokea miguu yako tena. Pokea miguu yako tena. Pokea miguu yako tena. Pokea miguu yako tena. Kwa jina la Yesu. Ninaachilia uhai kwenye vifundo vya miguu yako. Naachilia uhai kwenye vifundo vya miguu yako. Achilia uhai. Uchawi hauna nguvu. Naachilia uhai kwa jina la Yesu. Mama, imekwisha. Simama sasa. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Anza kujisikiliza sasa, unasikiaje? Mweke mic aseme.
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Simshangilie Yesu kwa makofi yako. Ungemshangilia Yesu.
Amen.
Ungemshangilia Yesu.
Amen.
Mpe maiki mama atuambie anajisikiaje, ili tumshukuru Mungu pamoja naye. Sasa hivi unajisikia vizuri?
Ndio.
Anza kutembea ambapo ulikuwa huwezi sasa, kwa sababu neema ya Mungu imeingia ndani yako kwa jina la Yesu. Kwa sababu neema ya Mungu imeingia ndani yako na nguvu yake inakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ehe, ndio huyo. Ndio huyo. Shangilia, sema amen.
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 Amen. Utaufungua Igoma yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Funika macho yako tumshukuru Mungu kwa yale ambayo ameyatenda hapa.
Amen.
Bwana Yesu, tumeona kwa macho ukifungua na kuwasaidia watu wako sawa sawa na ahadi yako na sawa sawa na neno lako. Nami katika jina la Yesu natangaza uhai juu yao tena, uhai kwenye mifupa yao, uhai kwenye miguu yao, uhai kwenye moyo. Kuna yule mwanamke yuko maeneo haya na anasikia. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kama unaweza njoo, kwa sababu nasikia Mungu ananiambia unao uvimbe kwenye tumbo lako, anao uvimbe na Mungu anaenda kuutoa na kuyeyusha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, achilia uzima kwa kila mwenye sikio, achilia uzima kwa kila mwenye uhai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia uzima na uhai kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen.
Ninaibariki Igoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninabariki na mitaa yake ya jirani kwa jina la Yesu.
Amen.
Nalibariki soko na barabara zote kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakutakuwa na mikataba tena ya giza kwenye mji huu tangu sasa.
Amen.
Bwana anakomesha mateso kwa kila mmoja aliyesikia.
Amen.
Bwana anakomesha mateso kwako.
Amen.
Na Bwana anakupatia uhai.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ninaachilia neema na kibali cha ajabu kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu na rehema za Mungu juu ya kila mwenye sikio. Ninaachilia mamlaka na neema ya Mungu juu yake tangu sasa. Ninakomesha mateso, nakomesha umaskini, nakomesha utasa, nakomesha magonjwa, nakomesha vimbe, nakomesha maumivu ya kila aina. Yesu uliyewatendea miujiza watu wako hapa, utaitunza katika jina la Yesu. Na neema juu ya neema itakuwa kubwa kwenye maisha yao katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Alhamisi yako imebarikiwa tangu sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Na Ijumaa yako imebarikiwa.
Amen.
Jumamosi yako itakuwa ya habari njema.
Amen.
Na kuanzia kesho utaanza kusikia habari njema.
Amen.
Na Jumapili yako pia imebarikiwa.
Amen.
Nami natangaza ubarikiwe.
Amen. Amen.
Wachungaji, mtachukua details za watu hao ambao Mungu amewaponya.
Amen.
Na mtachukua details za mama yule ambaye mtoto wake yuko hospitali, achana naye aende. Nachukua details za yule mwanamke ambaye mtoto wake yuko hospitali sasa na amefanywa upasuaji wa kizazi. Kwa sababu Mungu anaenda kutuma uzima huko na atainuka kabisa katika jina la Yesu, na atakuwa hai kabisa. Majina yangu kwa wasio kuwa wananifahamu, naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Madhabahu ya Bwana iko Maina jijini Mwanza, jirani na shule ya Alliance Girls. Madhabahu ya Bwana iko Maina, jirani na shule, punguza mziki kidogo, jirani na shule ya Alliance Girls. Ukifika Buzuruga ukiwa na haisi, shuka alafu panda bajaji zinazokwenda Maina. Kanisa liko jirani na shule inaitwa Alliance Girls. Namba yetu ya huduma ambayo unaweza kutuma message yako na ukapiga simu kwa ajili ya maombezi, ushauri ni 06 18 67 12 73, 06 18 67 12 73, 06 18 67 12 73.